Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama. Kitu cha kwanza kilichoninyima ushindi ni wachezaji kukosa uzoefu. Kwa sababu wengi ni vijana. Mchezaji mkubwa kabisa kwenye timu ana miaka 19. Huyo ndo mkubwa kuliko wote katika timu. The rest wote ni miaka 17 kushuka chini. 18 yupo mmoja center back. Yeah.
Maana yake unasema experience ilikuwa ndogo kwa kifupi, si ndio?
Yeah, experience tunafanya hivyo hivyo, vijana tu watapata.
Kwanza hongera kwa kuwaamini vijana, lakini cha pili unadhani ni eneo gani pia pamoja na kulack experience wachezaji wako, ni eneo gani wewe ulilifanyia kazi walau hata hujaruhusu goli kwenye kikosi ambacho unakiri mwenyewe hakikuwa na wachezaji wenye uzoefu?
Ni eneo la center backs. Yeah, mabeki tuliweka wakabe man to man battle kwa sababu watu tunaocheza nao wengi ni watu wazima, wengi experienced players. Yeah.
Nini mpango kuelekea mchezo unaofuata?
Mchezo unaofuata tunarudi mazoezini, tunafanyia marekebisho madhaifu yetu tuliyoona katika mchezo wa leo.
Asante. Kwa majina naitwa Stuart Amini Makae, ni mchezaji wa Kigamboni Academy.
Mmepata ni mchezo wa kwanza kwenye hatua hii ya makundi, si ndio? Kwako wewe unaionaje hali ya mashindano hasa ukichukulia reference ya mchezo wa leo?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Mashindano kiukweli mashindano ni magumu. Ukizingatia wachezaji wetu wengi kwenye timu yetu bado ni vijana wadogo. Ndio kwanza tunajitafuta na tunatafuta uzoefu ili hapo baadaye tuje tuweze kutoa ushindani ulio bora kwenye mkoa wetu wa Iringa.
Kumekuwa na mseto wa mashindano kama haya ambayo yamekuwa yanatoa nafasi kwa vijana wadogo kama nyinyi. Neno lako kidogo kwa waandaaji wa haya mashindano ili iweze kuboresha hasa kwenu nyinyi vijana ambao mmekuwa mnakuja kwenye michezo yenye ushindani wa hali ya juu, mnakutana na watu ambao inawezekana pia wamewazidi maumbo, experience na kila kitu.
Kikubwa tunaomba waandaaji wa mashindano waendelee kutuamini vijana, maana vijana ndio wachezaji wa baadaye. Kwa hiyo kama hatutuamini vijana, ina maana yake tutakosa wachezaji hapo baadaye. Kikubwa
Hamjaruhusu goli lolote. Mwalimu aliwaambia nini kabla mchezo na hata mara baada ya kutoka kwenye vyumba mapumziko, aliwaambia nini ambacho kimefanya walau mme maintain na kupata alama moja?
Kikubwa mwalimu alichoelekeza kutoka kabla mechi haijaanza ni kwamba tuingie tumheshimu mpinzani. Mpinzani wetu alikuwa bora, ukizingatia na uzoefu, ni timu kubwa kulinganisha na sisi. Sisi bado ni timu changa, kwa hiyo tukumheshimu kwanza mpinzani, tukabe ndo tucheze. Tusishambulie sana, tulinde sana nanilio, tusiruhusu magoli.